Leo tulikuwa kwenye maadhimisho ya siku ya Mashujaa ambayo tumeadhimisha katika viwanja hivi hapa Mbeya, na hii ni kuonyesha umoja ambao tunao na tunajifunza nini kutokana na sherehe hii, shughuli hii ya Mashujaa. Ni kwa sababu wenzetu wale wazee waliotangulia walipokuwa wanapigana walikuwa na umoja na walikuwa na swala la uzalendo. Kwa hiyo na sisi katika shughuli hii tunajifunza zaidi uzalendo pamoja na umoja, na ndio maana unaona vyombo vyote vya ulinzi na usalama leo tuko hapa tukija kuadhimisha siku hii ya Mashujaa ambayo tumeiadhimisha katika viwanja hivi. Kwa hiyo niwaombe tu vijana ambao sasa wanakuwa walioko mashuleni wachukue moyo huu wa uzalendo pamoja na moyo ule wa umoja kuipigania nchi yao, kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na tunaendeleza amani ambayo tunayo mpaka hivi sasa.
Nataka kusema kitu kimoja tu. Tusingekuwa na taifa hili ambao leo lina maendeleo makubwa bila wao kupitia nyanja walizopitia za mapambano. Kulikuwa kuna machifu huko nyuma, watawala kama kina Chifu Mkwaya, kina Abushiri, kina Nkosi Zulu, kina nani. Hawa wote walikuwa kati ya viongozi ambao waliasisi taifa hili. Kwenye maeneo tofauti kwa kuna viongozi wale wa kimila, lakini walikuwa wana majeshi ambao wanatumia dhana duni za zamani ambazo walipigania taifa hili na kujenga taifa la Tanzania. Leo tunazungumza katika historia tu hivi, lakini mimi nataka kusema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu, vijana wa sasa wanatakiwa kujifunza sana. Inawezekana wanaona tu hii Tanzania ya sasa ambayo ina maendeleo makubwa bila kujua kwamba imetokana na nani na kina nani waliipigania ili leo kufikia hapa ilipofika. Tumepitisha awamu sita za viongozi, lakini awamu sita hizi zimebebwa na dhana nzima ya viongozi ambao walipigana huko nyuma kulitengeneza taifa hili. Lina historia pana ambayo naamini mitaala mipya inayotengenezwa sasa katika historia zetu, katika mashule yetu, inatakiwa kuweka historia ya wazee wetu wa zamani ili tujue walioipigania uhuru, tujue walioipigia taifa hili kulijenga. Hawa walipigana vita ambazo hawakuwa na shule, hawakuwa wasomi, lakini walitumia miundombinu ya zamani kulitengeneza taifa la Watanzania. Na mimi naamini watoto tuliowaita leo hapa kuja kujifunza kutoka sekondari tofauti watakuwa wamejua kitu kikubwa sana. Na mimi naomba sana serikali yetu kuhakikisha watoto hao tunaendelea kuwalisisha, wajue viongozi wao wa zamani, wajue taifa hili lilikotoka ili kufikia hapa tulipofika. Ukweli kabisa taifa hili bila wao lisingekuwepo. Na
Sisi kwa vyombo vya ulinzi na usalama inatukumbusha muda wote kuwa waadilifu kwa nchi yao, kuwa na uhodari, kuwa na werevu na kufanya moyo na kujitolea kwa ajili ya taifa letu.
Na wanafunzi wengi ambao ni vijana tunaosema ni taifa la kesho, wao wanajifunza leo kuna uzalendo katika nchi yetu, na uasisi wa wenzetu waliosimamia amani hii, waliosimamia kuikomboa nchi hii, waliopigania nchi hii. Kwa kweli kitendo kilichofanyika leo cha kuwakumbuka ni kitendo kikubwa sana katika nchi yetu na taifa letu. Tunapenda wananchi wajifunze uzalendo, kuipenda taifa lao, kuipenda nchi yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.